Okay. Sasa wakati huo mtoto wangu alikuwa amemaliza darasa la 7. Kwa hiyo nilitakiwa niende kwenye graduation ya mtoto wangu. Ndio nikaambia huyo mume wangu, nikamwambia mimi mtoto amemaliza darasa la 7, kwa hiyo inabidi niende kwa ajili ya hiyo sherehe yake. Akaniambia hiyo mimi hainihusu, kama unaweza nenda mwenyewe. Nikamwambia okay sawa, wewe kwa sababu ya mambo ya kazi basi, lakini acha mimi nifanyeje? Niende. Akanambia sawa, kwanza Hadija, mtoto wako ndo anamaliza darasa la 7. Vipi kuhusiana na huyo mtoto? Kwa sababu kwanza mwanzoni yule mwanamume katika maisha yetu kuna vitu nilikuwa naviona kwake vilikuwa viko tofauti. Yaani kwa mfano anaweza labda ananunua nguo. Utakuja kuta zile nguo, kuna siku moja tu ndo alinunuaga nguo za sikukuu ya Idi. Alimnunulia mtoto wake, mtoto wake alimnunulia nguo karibia 6. Mimi wa kwangu alimnunulia nguo 2. Alafu ukiangalia zile nguo material tofauti. Yaani ukiangalia za mtoto wake na mtoto wangu mimi. Lakini mimi nikawa sijali hilo wala sijaji hilo. Kwa sababu na mimi katika mapenzi ya kumlea mtoto nilikuwa sigawanyi kwamba ati haya mtoto huyu awe hivi, mtoto huyu awe hivi. Mapenzi tena naweza nikasema mtoto wake nilikuwa nimeazidisha mpaka kuna muda nilikuwa najishtukia nasema mbona nimezidisha sana mapenzi kwa huyu kuliko ni mwanangu. Maana kuna muda mwanangu mpaka nilikuwa namuona anajisikia vibaya. Basi akaniambia wewe kama unaenda wewe nenda, mimi siwezi kwenda huko. Nikamwambia sawa, najua kwa mambo ya kazi huwezi kwenda huko. Kumbuka hapo mwanamume nampenda, nampenda, nampenda ili nampenda hasa. Yaani nampenda kiasi kwamba mpaka nikawa najihisi kama vile sijui yaani sijui alinifanyia kitu gani. Hata sifahamu jinsi nilivyokuwa nampenda.
Mahaba tu wakati mwingine.
Mahaba kitu gani ndugu yangu? Sio mahaba, sio nini. Yule mwanamume kuna kitu mimi alinifanyia. Akiamua
Unahisi alifanyia mambo ya Kiswahili?
kwa 100%.
Kivipi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona pale nyumbani vilikuwa viko tofauti.
Kama nini?
Yaani kwa mfano, wakati naanzana na yule mwanamume alikuwa nikifika nyumbani kwake, kuna vitu alikuwa ananifanyia viko tofauti.
Mm. Mhm.
Yaani nikifika tu, yani nimefika tu pale kwake, atanidaka.
Mhm.
Yaani kunidaka ile atanishika labda kama ni mikono au humu kwenye mabega humu.
Mm.
Akishanishika atanipeleka ile kinyume nyume mpaka kwenye kiti atanikalisha.
Mm.
Akinikalisha kwenye kiti, yani sile kanikalisha kwenye kiti, atanikanyaga mguu.
Mm.
Yaani atanikanyaga mguu wangu wowote, lakini lazima atanikanyaga mguu.
Mm.
Akishanikanyaga atachukua mkono wake atafanya hivi pap pap, atanishika kichwani.
He.
Wallahi wa billahi.
Ehe.
Akishafanya hivyo sasa, baadaye sasa sifahamu mimi kwa sababu si ndo nilikuwa sielewi.
Una mapenzi yamekuzidia.
Yani sijui. Basi kwa akishafanya hivyo sasa ndo atakunyanyua alafu ndo
Akukumbatie. Mwenyewe ukaona unapendwa.
ananikumbatia. Yaani tena vibaya mno. Na hiyo sio mara moja, sio mara mbili kunifanyia hivyo.
Mm. Mm.
Sasa mimi wakati huo nilikuwa sielewi chochote. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda nikajikuta ni mtu wa kawaida sana yani. Sana. Lakini huwezi amini nilivumilia kila kitu. Nilikuwa nafanya vitu vingi kwake, yani ilimradi tu yani anione ni mwanamke ambaye
Ulipambania ndoa yako kwa kifupi.
yes, yes.
Mm.
Lakini mwisho wa siku hakuna nilichokivuna, nilivuna mabua.
Mm.
Picha linaanza, nimeenda kwenye graduation ya mtoto wangu, nimerudi na alinipa na mtoto wake naye nikaenda naye.
Mm. Mhm.
Tumerudi na yule mtoto, sasa nikakaa nazungumza naye. Nikamwambia Omari, mimi mwanangu mpaka sasa hivi hataki tena kusoma boarding. Kwa hiyo endapo matokeo yatatoka mtoto akifaulu, nilikuwa tena naomba, imagine naomba, kwa sababu kuna vitu nilikuwa namuhisi vilikuwa haviko sawa. Nilikuwa nikamwambia naomba huyu mtoto akae hapa awe anasoma day. Akanambia Hadija, nilikuwa nakuona siku zote ulikuwa unahisi tu, lakini sasa leo naomba nikwambie ukweli. Na hapo yani kwamba kuna tumeanza hivyo, kuna kimjadala mjadala kilipita, tukapitishana pishana kama vikauli hivi. Naomba leo nikwambie ukweli kutoka moyoni. Mwanao simpendi. Simpendi. Hadija mtoto wako simpendi, sitaki hata kumuona. Na ikiwezekana huyu mtoto kwani usimtafutie sehemu nyingine aende akakae? Nikamwambia hivi, hivi naota nimekusikia vibaya au labda mimi kuna kitu nimekukosea? Akaniambia hujanikosea. Nikikumbukaga hichi kitu. Akaniambia Hadija, hujanikosea. Vipo unavyonikosea lakini ni vichache. Lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kukaa na mtoto wako. Kwa nini kaa na mtoto wako? Nikamwambia shida ni nini? Huyu ni mtoto wangu mimi ambaye wewe ni mtoto wako. Mbona mimi nimeweza kukaa na mtoto wako?
Na mbona mtoto wako nimemlea toka iko hivi, namchambisha mimi, namwandaa mimi mwanao kwenda shule, ambapo mimi mwanangu anakaa shule hata sijui anaandaliwa na nani, hata sijui anafanywa vitu gani ambavyo ni vizuri au vibaya, lakini mbona mimi mtoto wako namlea vizuri? Shida iko wapi? Wapi nilikokosea? Akanambia Hadija, mwanao hata ulilie machozi ya damu, mimi nimeshakwambia mwanao simpendi. Nikaambia sasa basi, kama mwanangu nimemzaa kwenye tumbo hili na kama wewe unaishi na mimi, mwanangu atakaa hapa. Na kama mimi kuna kitu ambacho kiko tofauti nimemlelea mtoto wako kwa tofauti yoyote, basi mwanangu hatokaa hapa. Lakini kama nimemlea mtoto wako kimapenzi na wewe mwenyewe ulikuwa unaona, basi mimi mwanangu naomba akae hapa. Kwa hiyo tunashindana, umekuwa wewe ndo mwenye nyumba. Nikamwambia mimi sio mwenye nyumba, mwenye nyumba ni wewe. Au unanyanyasa Amuri kwa sababu niko hapa kwako? Hebu imagine, jaribu kuflashback nyuma huko. Ulinikuta katika mazingira gani? Na ulinikuta katika maisha gani? Kwa nini unanyanyasia mtoto ambaye hana baba? Mimi namlea mtoto wako kwa sababu najua mama yake amefariki, na ndio maana namlea kimapenzi. Mimi kuna kitu nakitengeneza kutoka kwangu. Iweje wewe mtoto wangu hutaki kumlea? Na kwa kipi? Alani hata robo hamalizi. Kwa nini unanifanyia hivyo? Ndio nishakwambia mimi sihitaji kukaa na mtoto wako. Mimi kile kitu kiliniuma sana. Nikamwambia basi kama ni hivyo, haina sababu mimi nawe kufanyaje kuishi, ni bora tu niondoke. Akanambia hivi, kama unaweza kuondoka ondoka, ukijisikia kukaa kaa. Kumbuka dadangu, kipindi hicho mwanamume nampenda, yani nampenda kiasi kwamba hata sijui nikwambieje. Nikabaki dilema, nikasema mimi ina maana mimi mtoto wangu nashinda kukaa na mtoto wangu. Mtoto toka board, yuko day, I mean yuko nursery, yuko boarding. Mtoto mpaka la kwanza mpaka la saba yuko boarding. Safari mtoto kaniomba, mama, siwezi kukaa tena boarding, naomba nikae nyumbani na mimi. Nikamkubalia mwanangu, lakini mwanamume leo anakataa asikae na mtoto wangu. Why? Amefanya nini mtoto wangu? Kwa nini mwanangu hana bahati? Kwa sababu gani? Basi ikabidi tu ni force, yani ikabidi ni force kumchukua mtoto wangu ili aje akae. Ikabidi niendelee kukaa mtoto wangu, yani hapo ndo balaa lilipoanzia na ule mwanamume. Mwanamume akawa na hasira, haongei na mimi, hasemi na mimi vizuri, hatuna mawasiliano mazuri. Yani mimi na yeye tupo tu kama vile, yani unaweza ukasema kama, sijui niseme kama kitu gani. Lakini yote nikasemaje, huenda kesho, kesho kutwa, wiki hii, wiki ijayo, au mwezi huu, mwezi ujao, au mwaka huu, mwaka ujao atabadilika. Lakini uweza mimi ndo nilizidi kujipalilia moto. Nikakaa na yule bwana, mwanangu akamaliza shule, nikaja naye pale tukamfanyia mipango ya shule, na yeye mwenyewe nikamshirikisha, akanisaidia kweli. Mtoto akawa anasoma Mtongani pale, shule ya Mtongani Kunduchi hapo. Mtoto akaanza masomo, akanambia mimi sina hela, yani hana hela kumnunulia mtoto nguo za shule. Nikamwambia sasa mimi nitapata wapi hela? Mimi ni mama tu wa nyumbani, nimekaa sina biashara yoyote, nitapata wapi hela? Utajua mwenyewe. Mwisho wa siku sijui mwenyewe kawaza nini, akanambia nakupa 80,000, 80,000. Nakupa 80,000 utanunua nguo mashono utajua mwenyewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamnunulia mwanangu uniform, akaanza shule. Tumeenda ikawa asubuhi, yeye mwanae anampeleka na pikipiki, ila mwanangu mimi eti aende kwa miguu. Mimi nikamwambiaje basi aende na pikipiki asubuhi ili awahi shule, wakati wa kurudi jioni arudi basi hata kwa miguu. Akanambia mimi sina hiyo hela. Nikamwambia basi hivi kwani mimi hapa kwako nimekaa yani kama nani labda? Yaani hapa kwako mimi na yani unanichukuliaje? Mbona hata sikuelewi? Yaani una shida gani? Kama unitaki niambie. Akanambia sio kama sikutaki. Mimi nakutaka vizuri sana. Isipokuwa mimi sitaki mtoto wako, mbona unielewi? Yaani issue mimi na wewe tunachoshindwana ni mtoto wako. Sasa nikamwambia huyu mtoto mimi nampeleka wapi hali ya kuwa huyu ni mtoto wangu na mimi ndo mama yake, aende wapi? Akanambia ndio hivyo Hadija, utaamua wewe mwenyewe kwamba mwanao aendelee kukaa hapa au mwanae aondoke. Basi tukakaa pale, tumekaa. Sasa hata siku hiyo mimi nikawa naumwa na tumbo, huku mtoto anaenda shule, yani mwenyewe ndio hivyo nihangaike, nikaanza biashara yangu ya ice cream, nikawa napata nauli nampa mwanangu, anaenda shule kwa pikipiki, anarudi kwa miguu. Anaenda shule na pikipiki, anarudi kwa miguu. Hivyo hivyo tumekaa pale. Sasa siku hiyo mimi nikaanza kuumwa na tumbo. Nikaumwa na tumbo, nikawa naenda hospitali. Ninavyokuambia mimi hospitali kwenyewe nilikuwa natumia bima ya wasanii, kipindi hicho hazijafungwa, nilikuwa natumia bima yangu ya wasanii. Ndio natoka naenda hospitali najitibia narudi. Kama kuna dawa nyingine za kununua, kama ni hela nyingi anakuambia nunua mwenyewe. Kama ni hela ndogo anakuambia nitakununulia, ndo anakununulia. Lakini kama ni hela nyingi 30,000 ngapi, hanunui.
Tumeenda, mimi ile hali ikazidi kuwa mbaya tumbo, kwani kana natakiwa kufanyiwa operation. Nikamwambia hivi, mume wangu natakiwa kufanyiwa operation. Mimi hela sina, tunafanyaje? Na hii bima amesema hairikavi. Akanambia kwamba kama hairikavi basi mimi sina hiyo hela. Kwani kwanza nataka shilingi ngapi? Nikamwambia kule nataka 1.5 milioni. Ilikuwa nifanyie hospitali hiyo hapo Tegeta. Napungukiwa damu, yani imefikia mahali mpaka mimi nikawa na damu 6. Ndio damu yangu ambayo ndio mtu naishi. Nikitembea hapa na hapa moyo unanienda mbio. Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Akaniambia utajua wewe mwenyewe na familia yako. Nilichokifanya nikampigia simu katika hao wasanii, nikampigia simu dada mmoja anaitwa Irene Sanga. Nikampigia simu nikamwambia dada Irene, mimi naumwa na nikifanya mchezo naweza kufa, naombeni mnisaidie. Akaniambia Hadija, unaumwa nini? Nikamwambia naumwa tumbo, nataka kufanyiwa operation kubwa, hela sina. Akaniambia basi Hadija, subiri ile swala nilipeleke kwa wasanii kwenye grupu la Bongo Movie. Ikabidi ile swala kweli likapelekwa, akalisambaza Irene kwenye magrupu yote. Kweli Mungu akabariki. Mimi kabla hela haijatimia, mimi nikawa nimezidiwa, nikapelekwa hospitali. Kufika hospitali daktari akasema siwezi kukuruhusu, hali yako ni mbaya. Nikafanyiwa ile operation, nikamwambia Irene mimi ndio napelekwa theater kwenda kufanyiwa operation. Akaniambia Hadija, wewe nenda kafanyiwe, hela itapatikana tu. Basi nikaingizwa kule theater, nikafanyiwa operation, nikarudi odini. Nimerudi odini, nimekaa kama siku 4 hivi hospitali. Kweli hela ikapatikana. Zikachangwa hela kwa wasanii kama wasanii zikawa 800,000, na hela nyingine ikachangwa kwa msanii mmoja ambaye hakutaka yeye jina lake litajwe, alichanga 200,000. Kwa hiyo ilikuwa 700,000 na ile 200,000 ikawa 900,000. Basi nikalipa pale hospitali, nikamwambiaje sasa, ndo nikamwambia mume wangu basi huku nimechangiwa changiwa hela imepatikana hii hapa, hiyo iliyobakia naomba uimalizie. Basi pale ukapiga mahesabu, hela nyingine zikawa zinakatwa kwenye kadi yangu ya bima. Kwa hiyo yeye akalipa kama 390,000, yani 400,000 tu kasoro. Ndo akailipia hiyo. Basi nimekaa pale hospitali nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nimekaa pale nyumbani sasa, nikakaa kama mwezi wa kwanza, wa pili, yeye akaanza kuumwa. Wa pili, wa tatu. Kabla ya mwezi wa tatu yeye akaanza kuumwa, alianguka chooni akapata stroke. Alipopata stroke, kumbuka mimi nina operation. Mimi sikuangalia nini, sikuangalia chochote. Yule bwana kaanguka chooni, mimi ndo nimekwenda chooni nikambeba na mshono, nikamwambia kambata mgongo wangu huu, nikamburuza mpaka chumbani. Tumefika chumbani tukamlaza, nilikuwaga na mafuta ambayo alikuwa amesomewa. Nikachukua ile mafuta nikawa nampaka nampaka nampaka. Tukakaa siku ya kwanza yule bwana hamjui anaotoka wala anoingia. Nikampigia simu mama yake mzazi, nikamwambia huku hali ya baba ya mume wangu mbaya, mama tunafanyaje, njoo nisaidie. Mimi mwenyewe nina operation, siwezi kumgeuza, maana ikawa choo kidogo kikubwa hapo hapo. Mimi mwenyewe siwezi kumgeuza. Akaniambia mimi hata nikija nitafanya nini? Wewe kama vipi, kama kazidiwa mchukue mpeleke hospitali. Nikamwambia mama basi ungekuja leo tukasaidizana. Aligoma. Kwa hiyo ikawa kama familia, kama design imenisusia hivi. Akaniambia wewe chukua bajaji umpeleke hospitali, gharama nyingine nitalipa mimi. Mimi nikaita bajaji tukatoka tukaenda hospitali. Kufika kule bwana alivyong'ata meno ndo hivyo hivyo. Yaani hamjui anoingia wala anayetoka. Huwezi amini dadangu, nimesimama na yule mwanamme mpaka tunakuja wiki nzima niko hospitali, huku mimi napanda ngazi, yuko gorofa ya 4. Hawatoi kadi ya lift wala nini. Yaani unatoka unapandisha mwenye gorofa ya 4 kwa miguu yako na unashuka kwa miguu yako. Mpaka muda wiki nzima yule bwana anaruhusiwa kutoka hospitali. Tunarudi nyumbani. Nafika nyumbani yule bwana akakaa. Mkazania basi kumfanyia hivi, anafanya mazoezi, namfanyisha mazoezi. Huwezi amini, Mungu alibariki mamake mwenyewe, kuna vitu alikuwa anavituma kwa ajili ya kutumia huyo mtoto wake mpaka aliweza kusimama. Yule bwana aliweza kusimama, akawa anatembea, toka alikuwa hawezi kunani, anatembea dedede, mwisho akawa anakazana, mwisho akawa anajifundisha mpaka pikipiki, mpaka akawa anaweza vizuri kuendesha pikipiki, mpaka akaanza na kazi na mpaka na mwili akapata. Kilichokuja kufuata sasa, si ndo kashapona, si ndo mwanamume ndo yeye. Yule bwana akawa anaendelea na mapenzi, kuna mwanamke alikuwa yuko naye. Siku hiyo akanambiaje hivi, mke wangu mimi natoka, naenda kuna kazi naenda kufanya. Akatoka akaenda. Alivyoenda akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hajarudi nyumbani. Siku ya nne karudi nyumbani. Akalala tu ile usiku mmoja, siku ya pili karudi huko akakaa wiki. Akarudi. Siku alorudi nikamwambia hivi, unachonifanyia kama kweli ni kazi, basi Mungu atanionyesha. Lakini kama tofauti na kazi, Omari, Mungu pia bado atanionyesha. Na hapa kuna kitu tu kinachoendelea. Naam. Tumelala usiku, simu ikapigwa saa 11 na mwanamke wake. Akatukana vizuri.
Vizuri tu. Huyu ni mtu wangu mimi, wewe unajipendekeza, wewe unajizalimisha, sijui unajifanya vitu gani. Akaongea ule uchafu anaojua yeye mwenyewe. Nikamwambia basi sawa ndugu yangu, haina shida. Mimi si mbaya. Mimi tena nikaonekana namroga yule mwanamume. Unamroga mwanamume mpaka anaumwa. Unamroga mwanamume sijui hivi.
Na hapo wakati huo yani hivyo vitu vyote vinatokea bado umemweka kwenye moyo.
Yaani sijui nikuhadisieje. Sijui nikuhadisieje. Bado nampenda. Yaani bado nilikuwa nampenda. Maana ule ulikuwa sio mapenzi tena, ni ujinga. Mimi ni nani? Kwa nini mapenzi yaje kuniua? Na nikijiangalia mwenyewe bado nadai, bado mzuri, na nguvu zangu. Na mikono na miguu Mungu alonipa bure, na pumzi ya bure Mwenyezi Mungu alonijalia. Kwa nini nikae nimsujudie mtu ambaye hana faida na mimi, mtu asiyenitaka katika maisha yake ya kazi gani? Kaona haina shida. Nikakaa, tukaenda pale dawati, kufika dawati pale wakanambia, oh, kama vipi huyu inabidi umpishe nyumbani kwake kwa sababu kwanza kama hivyo mwenyewe anadai kwamba mimi sijazaa. Kaambia okay sawa, ni kweli mimi sijazaa. Lakini haimaanishi kwamba mgumba, mimi na mtoto wangu tayari. Tena sio mtoto, ningekuwa na watoto, sema wengine ndio hivyo. Ye mwenyewe huyu mimba zake ngapi zimetoka? Kwa hiyo haina shida. Kanambia basi kwa hapa maamuzi ni kwamba wewe inabidi uondoke. Nikamwambia basi anipe muda au anipe kodi. Mimi ya kwenda kuendesha, uwezi amini mpaka kodi alikataa kutoa. Akanambia kodi utajua wewe mwenyewe unaipata wapi. Mimi siwezi kukusupport kitu chochote.
Na ulikaa naye muda gani?
Miaka 7. Yaani huu hapa, huu ndo ulikuwa mwaka wa 7 kukaa mimi na yeye. Ambao ndo huu mwaka wa 7 tumeachana. Basi pale tukamwongea pale alivyoisha, mimi ikabidi nifanyaje? Nirudi zangu nyumbani. Kwanza pale pale kabla sijatoka nikawaomba, nikamwambiaje basi naombeni hata walau hata mwezi mmoja, kwa sababu kwa haraka haraka mimi hii kodi naipata wapi? Siwezi kuipata, naombeni basi mnipe hata mwezi mmoja. Yule bwana alikataa. Mimi sikupi mwezi mmoja. Yaani hata siku moja sikupi. Ndio pale ikabidi akasema kama ni hivyo utakuwa umekosea, mpe basi walau hata basi. Nikamwambia nipe wiki 2 tu, yani siku 14, wiki 2 tu. Hizo ndo nikakubaliwa. Nikarudi nyumbani. Sasa kwa bahati nzuri nilikuwa katika kile chama cha pale pale, nilikuwa na mwenyewe nacheza cheza na akina mama pale, chama cha kusaidiana. Pale pale tukakaa, na bahati nzuri Mungu alikuwa si Juma wala si Asmani wala si Hadija wala si Hasani. Nilikuwa ndo siku ambayo tunavunja kile chama. Kwa hiyo kulikuwa kuna hela zangu pale mwenyewe nikazipata. Na bahati nzuri pale pale kwenye chama maskini wale wamama Mungu awajalie, yani kila kukicha mimi nawaombea. Wakanichangia na wao hela pale wakaniongezea. Kwa hiyo pale yani pale pale tu mwenyewe nikaondoka kama na 800,000. Wakanipa hela. Mimi sikusubiri hata hizo siku 14 kamwe. Mimi nilipopata tu zile hela nikatafuta nyumba, nikapanga nyumba moja Tegeta kule. Nikaenda nikakaa miezi yangu 6, nilipomaliza ndo nikahamia hapa. Ambapo hapa mwenyewe na hapo ndo katikati nilipata shida, nikamwomba nisaidie walau hata kodi. Akanambia kopa nitalipa. Huwezi amini mpaka leo. Mpaka siku hiyo ambayo nilipoona kwamba huyu mwanamume hajalipa hii kodi wala hajanisaidia kwa chochote. Nikamwambia Mungu, wewe uliniletea huyu mtu na wewe ndio umeniondolea huyu mtu. Basi kuanzia sasa hivi, sikuwa nimekaa zangu tu chumbani humo humo ndani. Kuanzia sasa hivi, yani kuanzia moyo, kiwiliwili, sijui takataka zote katika kichwa changu, ndo siku hiyo ndo futa namba yake. Kwanza nimepiga block, alafu nikafuta, alafu nikafuta diary zote za kwake. Nikabaki na picha zake tu alizokuwa anaumwa. Ndo mpaka leo niko nazo.